Akasema nikienda nyumbani itakuwa nyumbani watafika. Yaani kitu kimoja, sio niseme ni Mungu, sio niseme ilikuwa ni ujasiri gani, nikamwambia sasa hapa cha kukifanya ni si tukio limetokea hapa. Mimi nalala nyumba ya pili.
Yaani wao wanapoenda kukutafuta ndani mwenu, wewe unalala nyumba ya pili.
Sio nyumbani kule kwenye sehemu ya tukio lile lile.
Yaani pale pale penye tukio, sio, yani sio nyumbani. Yaani ukaenda kulala nyumba ya pili kutoka sehemu ulilofanya tukio. Maana ukajua pale hawawezi kuanza kutafuta, wataenda kutafuta unakokaa wewe na kuanza kutafuta maeneo unayoshinda.
Nikasema make nikisema nitoke hapa niende nyumbani, make saizi hapa anajua tu kabisa kwamba siwezi kuwepo hapa.
Wanajua huwezi kuwepo eneo ambalo umeshafanya tukio, na huo ndio ukweli. Mtu hawezi akadhania kabisa kwamba huyu mtu atakuwa maeneo haya wakati ndio eneo alilofanya tukio. Maana yake kaenda ni mbali, ama tumpate kwao ama tumtafute maeneo mengine ya mbali, lakini kumbe huko nyumba ya pili ya sehemu ulilofanya tukio.
Nikalala ile sehemu. Nilipolala kesho yake asubuhi wanakuja watu wananiambia, akaja yule aliyenihifadhi pale akaenda hadi hospitali kumwangalia yule, akasema ima yule mtu anatupumulia mipira. Yuko serious anapumulia mipira.
Anaweza kakata moto muda wowote baba, na akikata moto una kesi ya mauaji.
Nikamwambia sasa nifanyeje hapa? Akasema wewe tembea. Sasa nitatembea nitaenda wapi hapa?
Wakati wewe kujitafuta kimaisha ndio unataka kujitafutia hapa hapa Mbeya.
Nitatembea nitaenda wapi yani? Sasa ngoja niende Tunduma. Na nilikuwa na hela mfukoni. Na hela tuipo, nikaenda Tunduma, nikaita taxi, kaja kunichukulia pale pale, napanda taxi yani, watu waamini yani. Ninapotoka pale nikapanda taxi imefungwa vioo hadi Simike pale, nikachukua gari nikapanda daladala hadi Mbalizi. Yani kana napanda zile za kuunganisha. Kwamba hata akiwaambia kwamba labda iko kwenye gari fulani, mimi napanda zile gari za kuunganisha. Nikafika Tunduma. Nimefika Tunduma nauliza siku ya pili kwamba bana bado anapumulia mashine. Anapumulia mipira. Ya tatu wanaambia leo ndio kidogo amefumbua macho.
Ana afadhali.
Nikasema ngoja nitembee. Nikapanda gari Sumbawanga Sumbawanga nakatiza mitaani. Nakutana na brother mmoja no huko, nikamwambia hapa atawaambia, afu hata mnadani anakujaga huko.
Akishawaambia tu hapa tayari tena nitategeshewa mitego.
Atawaambia kwamba nikamwambia atawaambia kwamba yuko huko. Nikapanda gari Mpanda kule alikuwa kwa rafiki yangu mmoja hivi, alikuwa ni mwalimu, saizi ni marehemu. Saizi ni marehemu, ndio akaja kule akanipokea. Alikuwa anaitwa Godlove Sanga. Nikaenda kule akanipokea. Na kule nikawa nimewahi pata historia kwamba yuko dadangu mtoto wa mama mkubwa. Afu nikapata na historia nyingine kwamba kuna mtu mwingine wa nyumbani huku huku yupo kule. Nilipofika kwa yule jamaa nikampigia simu akaja akanipokea stendi, akasema wewe utakuwa umefanya tukio wewe. Haiwezekani uje wakati juzi tu Krismasi nilikuwepo huko tumesherehekea wote nani tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27, tarehe 24 mimi nimeondoka kule.
Umerudi tena? Alikuwepo, maana yake alikuwepo huku, mmesherehekea pamoja.
Yeye ameondoka tarehe 24.
Ameondoka kabla ya sherehe. Alafu sherehe imepita tu wewe ndio unaenda kule.
Akasema wewe kuna kitu umekifanya. Nikamwambia tutakaa tutaongea. Nikaanza kumsimulia, nikamsimulia, akasema pole. Akasema pole, nikamwambia asante. Pale akachukua jukumu la kwanza kunilea. Maana sasa mimi kule ni mgeni sasa. Sielewi wala nini. Nikamwambia bana kuna sehemu moja nasikia yupo dadangu anaitwa fulani. Akasema huyo dada sifahamu. Ila sasa ili kwamba tupate uhakika, twende tukamuulize mzee fulani. Alikuwepo mzee mmoja wa Kinyakyusa ni maarufu sana. Alikuwa anaitwa Mwakatobe. Akasema twende. Kwenda kule kumuuliza, ndio bahati nzuri na mbaya ndio yani kama Mungu kama ndio ameniunganisha, ndio nikaenda kumpata hata mke wangu kule.
Yani mkeo uliye naye sasa ndio ulimpatia huko.
Nikampatia kule. Sasa wakati mdogo mdogo kipindi hicho nilipotoka pale mimi nikatoka, wakanielekeza kale kabinti yako wako mkaangu huyo, wakati mdogo mdogo ndio akanipeleka hadi kwa huyo dada yangu. Akasema anauzia hapa. Wakatuelekeza ile sehemu, tukaenda. Tukamkuta dada, akanifika pale dada, bahati nzuri pale ambapo anauzia hayupo. Akasema ila anauzia hapa, ila ambako anakaa mimi sikufahamu. Hapo ndio mke wangu sasa. Akanipeleka akaanza wale wengine ambao tumewakuta pale, akatuelekeza akasema nendeni nyumba fulani. Sasa yule si mwenyeji yule mwingine yule kule. Ndio akanipeleka tukaenda kumkuta dada kule, akafurahi kule vibaya mno. Nikamwambia sawa, nikakaa kwa yule jamaa. Baadaye ipo mjomba wangu akasema bana mimi nafanya kazi ya machimbo, nikaingia machimbo.
Yaani hapo unajitafutaga tu, yani kila misho unafanya, lakini issue ni kwamba ni mtukutu sasa umeshindikana.
Nikaingia machimbo kwenye mbuga ya Katavi. Naona tukawa chimba mle ndani. Tumechimba mle machimbo. Bahati nzuri siku ya kwanza ni machimbo yalikuwa rongo base. Kama nguzo 3 hivi kwenda chini. Tumeingia mle ndani, tumechimba, bahati nzuri tukapata hela, tulikuwa watu 10. Tukapata kama 1,800,000. Sasa baadaye nikashangaa wanasema hii hela inabidi kugawana na mwenye shimo. Apewe 900,000
Alafu 900,000 nyingine hiyo ndo mgawane nyinyi.
9 ya kwenu sisi. Alafu ndio hicho. Akasema wafu wanaanza kusema ila jamaa wangu wewe una bahati, yani kuja si tumekaa muda mrefu tumekuja tu wewe ndio umepata na hela. Si nani? Afu bahati mbaya nikawa nimejikata na jiwe la nani? Na jiwe la adhabu ile nikajikata mguuni, damu ikatoka sana. Wakaniambia una bahati sana. Sasa nimeipata story hizo zamani wakati sijaingia hata machimbo. Wakasema bana kama mtu una bahati anaweza kutoa hata kafara, wanakuua.
Nasikiaga hiyo issue, hata mimi mwenyewe naisikiaga kwamba ukienda kwenye machimbo huko kama ni mtafutaji umeenda kujitafuta kwenye machimbo, ukifika tu ukaotea, wanajua tu hii nyota hii. Lakini pia sio nyota, achana na swala la nyota, nasikia wengine pia wivu unaingia kwamba yani sisi tumesota miaka na miaka, yeye ghafla tu anakuja tu anaotea mpunga huu hapa. Wanaweza wakakumaliza kabisa wakakupoteza. Wewe kwako ikawaje?
Wakasema wakati umepata ile story sasa kuangalia ni kama nijikata na ile jiwe. Afu imetoka damu. Afu tumepata kweli hela wakati wanasema amekaa miezi mingapi hajaipata hela. Afu tumepata hela. Hapa kweli kuna kitu. Kweli baadaye nilipowaza vile nini hizo hela zikachenjwa, akaja mwenye zao mwenye shimo pale akasema kwa vile nyewe mko 10 na wapa 1,000,000, mimi nachukua hii 800,000. Akanipa tukagawana si laki laki. Tulipogawana ile laki laki baadaye yani nikashangaa sema hela ya msosi ikakatwa pale.
Wanakata kwenye ile laki kwamba kuna hela ya msosi, ehe.
Ikakatwa pale hela ya msosi. Hivyo katwa ile hela ya msosi, baadaye tena nikashangaa sema ulivyojikata mgule nikutibia nikutibu. Ikakatwa hela. Hivyo katwa ile hela baadaye
Hela inazidi kupungua.
inazidi kupungua. Nikabaki kama na 65. Afu na mawe mengine tumechimba yako pale. Na dada yangu yule kule alikuwa hapendi sana kazi ya machimbo. Akasema haina maendeleo mtoto mdogo wangu. Na wengi sana wanapotelea huko huko. Na ikiingia kwenye damu tu ni wewe tutakusahau hata nyumbani. Alafu sasa hapo mimi napiga mahesabu kwamba ni mimi hapa niende Uganda au niende Kenya. Unaona? Kurudi nyuma sitaki. Lakini sasa nikasema hii nauli itanifikisha, hii imebaki 65. Nikasema ngoja nirudi Mbeya. Sasa hapo ndio nimesota sasa, kule ndio nimekuwa moja zaidi, sasa nimekuwa black vibaya.
Umekuwa mweusi afu umekonda tena mwembamba. Huko ushaachaga tukio sasa.
Huku tukio na huku sasa moto ndio unawaka, anasema alitoka na kazi ndio aliacha hapa. Na yule mtu hadi naongea dakika hii, hata akinija kunionyesha simfahamu na wala sijai muona.
Ambao ulimbamizaga ukutani mlinzi.
Yule mlinzi simfahamu hadi dakika hii. Baadaye kuna dada mmoja walikuwa wanauza chakula pale na wadogo zake, alikuwa anaitwa Mama Jamila. Yule dada akaniita wakati hapo natafuta sasa, nimefika pale afu amesikia kwamba nimerudi, anaendelea kunifanyaje kunitafuta.
Hapo umesharudi Mbeya.
Akaniambia Ima, sikiliza. Akasema ulifanya tukio ni kweli. Akasema mdogo wangu ambako ulienda wewe ungerudi marehemu. Akasema sasa kitu cha kukifanya bora tukaongee naye huyo mtu. Kwani sasa unataka kufanya nini? Nikamwambia sasa nataka nisonge mbele, si niende Dar, si niende wapi. Akasema sasa sikiliza. Akasema wewe maisha yako wako hapa, utafutaji wako uko hapa. Akasema kuna watu wengi tumaisha waona wameua. Naona. Na unakuta kesi kabisa nawe ya mauaji, lakini tunaona wako mitaani. Lakini sehemu sio ambayo ulipiga na mtu ametoka yuko hai.
Yule mtu alishatoka
Unaona? Akasema ngoja tukaongee naye mwenye baa. Maana sasa kesi iko kwa nani? Kwa mwenye baa.
ulipotokea ugomvi.
Yeah. Akasema ngoja tukaongee naye. Kama atakufunga, akasema mimi naamini kama atakufunga, una rafiki zako, una ndugu zako, watakuja kukutoa tu. Unaona? Kaambia dada, hivi kweli itawezekana? Akasema mimi nakwambia tutachanga basi. Akasema mbona una rafiki wengi sana. Sasa kipindi hicho wakati natuma hata salamu redioni, kweli tunafahamiana na watu wengi sana. Akasema mbona wapo wengi tu rafiki zako. Unaona? Na wengi sana hata mwenyewe mai asaidia. Nikamwambia ah, sawa. Akamuita kweli na rafiki yangu mmoja, alikuwepo jamaa mmoja alikuwa anaitwa Dani Mwakalobo.
Kwa jina maarufu alikuwa anaitwa Baba Cutie, wakamuita na baba zangu mmoja tulikuwa tunashinda naye karibu pale kazini, anaitwa David Mwakafuila. Wakamuita na wenyewe wale akaenda. Wakaenda kaongea naye, akasema yeye yuko wapi? Akasema yupo, tumekuja kukuomba sasa, kama unamhitaji tutakuita. Akasema muite aje. Nikaenda. Ile naenda, nasema ila huko ndio amenipeleka ndani huko. Huko ndio naenda kuozea jela. Bahati mbaya tena namuona askari mmoja ndio ameshika mfuko wa kaki, yani ameshika faili kwenye anakatiza mbele yetu pale, nikamwambia ehe, wamemwandaa kabisa na askari sasa. Umeona sasa? Wakaambia twende, usiogope twende. Nikaenda pale nikakaa kuna kachumba kaka amekaandalia kabisa, tumekaa, nikakaa mlangoni kama wakasema pita huku kae huku, nasema ehe, ili wanitaiti vizuri sasa.
Najua ni hapa leo sichomoki.
Hapa sichomoki.